Jambo mpenzi mtazamaji wa EGTM TV, natumai popote ulipo ubuheri wa afya, natumai mchana wako pia umekuwa mwema. Karibu ndani ya EGTM TV, kipindi kikiwa Tunda la Imani. Leo hii tuko hapa na mgeni ambaye pia ni mchungaji. Mgeni huyu atajitambulisha mwenyewe, sitaweza kutaja jina lake lakini atajitambulisha mwenyewe. Kwangu mimi ni Philip Juma ambaye naendesha kipindi hiki tukiwa ndani ya EGTM TV. Basi ndugu yangu karibu, ambaye ni mchungaji, karibu, unaweza jitambulisha, utuambie unatoka wapi na kuingia kwako hapa Eden uliingia mwaka gani na kwa nini ulijaribu kujiunga na kanisa la Eden? Karibu.
Asante, asante sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Dennis Kasiano, nikiwa mchungaji wa kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry katika branch ya Githurai. Nataka nishukuru Mungu sana kwa wakati huu, kwa mwenzangu ambaye amenialika mahali hapa, na pia niheshimu madhabahu matakatifu ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri ambaye tuko chini yake katika ile anga la Eden Gospel Trumpet Ministry. Asante.
Dennis, unajua umesema wewe ni mchungaji. Wewe ni mchungaji, kazi ya uchungaji ulianza mwaka upi?
Asante sana kwa swali hilo. Mimi labda nianzie hapo nyuma kidogo. Niliingia katika kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri, ambaye nilielekezwa na mtu ambaye alikuwa katika kanisa hili na bado yuko hapa, na aliponielezea kuhusu Eden Gospel Trumpet Ministry, nami pia nikawa na haja sana, nikaenda kuitafuta kwa YouTube na pia nikajaribu kuiangalia kwa channel ya Eden Gospel Trumpet Ministry TV, nikaipata. Jambo ambalo lilivutia sana, nikajipata nimeingia mahali hapa na nikapigia mtumishi wa Mungu Nabii Asheri simu na akaniambia kwamba nikaweze kuja katika siku ya Jumapili, ibada ilikuwa mahali hapa, na hivyo nilijipata nimeingia mahali hapa. Asante.
Ndio ulijipata umeingia hapa. Ukiingia hapa ulikuwa mchungaji ama ulikuwa tu kama mshirika na ulikuwa umekuja wakufanye kuwa mchungaji ama kuna jambo lingine ambalo lilikuwa limekufanya? Kwa sababu umesema wewe ni mchungaji, japo sijafuatilia historia yako kuhusu uchungaji wako, sijui ulianza mwaka upi na utumishi wako ulianzia wapi?
Asante. Nikiingia katika kanisa la Eden Gospel, niliingia tu kwa sababu nilikuwa nataka nikutane na mtumishi wa Mungu kwa sababu yale mambo ambayo yalikuwa amenisonga kidogo. Lakini jambo ambalo lilifurahisha sana mtumishi wa Mungu nilipoingia katika kanisa hili, alikuwa katika madhabahu hapa Kawangware katika makao makuu. Na nilipofika, mtumishi wa Mungu aliponiona, kitu ambacho aliniona hata kabla sijakaa chini, aliniita na akaniambia kitu kimoja. Akaniambia kwamba Mungu anakudai. Siwezi kusahau jambo hilo. Hilo ndo jambo mtumishi wa Mungu aliniambia, jambo lake la kwanza. Hata kabla hajaniuliza jina, aliniuliza akaniambia kwamba Mungu anakudai.
Kumaanisha utumishi wako ulianzia hapo.
Kabla sijaingia katika kanisa la Eden, nilikuwa nafanya kazi tu ya ukarani. Ukarani katika kanisa ambayo nilikuwa nashiriki nilikuwa kule Mombasa. Maana Nairobi nilikuja tu kwa kazi kwanza, lakini nilikuwa nafanya na kanisa kule Mombasa. Nilikuwa nafanya kazi ya ukarani na kazi ya kufundisha tu kanisa. Nilikuwa kama mwalimu wa katika dini, mwalimu wa dini tu na kazi ya ukarani. Lakini nilipofika mahali hapa, mtumishi wa Mungu akaniambia kwamba Mungu anakudai
Kumaanisha kazi ya utumishi ilikuwa ndani yako, kwa sababu kama ulikuwa karani, unajua wanasema kama mtu ako mahali na anatumika kanisani ni kama kazi ya utumishi humo ndani.
kabisa.
Na haswa ndio umesema ulijiunga na kanisa la Eden baada ya kuambiwa na rafiki yako ambayo pia bado yuko hapa. Ni haswa ni kitu kipi kilikuvutia kujiunga na kanisa la Edeni?
Swali nzuri kabisa. Kitu ambacho kilinivutia nilipofika mahali hapa, Kuna mambo matatu makubwa ambayo nilivutia sana. Kitu cha kwanza ni kilinivutia ni kwamba kanisa la Eden ni kanisa la toba. Nilifurahia sana mtumishi wa Mungu alipokuwa anaelekeza watu katika toba. Na sio jambo la kawaida, maana watu wengi watumishi wa Mungu utapata mara nyingi hao wataanza kuhubiria watu jinsi ya kuinuka, jinsi ya kupata fedha, jinsi ya kupata mali. Lakini mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri, kitu kilinifurahisha naye kabisa, alikuwa anaelekeza watu katika toba, kutubu dhambi zao ndiposa wamuone Jehova. Hilo jambo lilinivutia sana. Kitu kingine ambacho lilinivutia sana kuingia Eden, jambo la pili ni kwamba mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri amepewa neema kubwa. Kwa nini niseme hivyo? Mtumishi wa Mungu anatabiria mtu hata kama mjui, anamuita jina. Nilipokuja hapa siwezi kusahau, aliita jina la mama mwingine mmoja ambaye pia ilikuwa siku ya kwanza kuingia hapa, akamuita tu jina lake. Nikasema kwamba mtumishi wa Mungu ako na neema kubwa sana. Kitu kingine cha mwisho ambacho kilinifurahisha nilipoingia Eden ni kwamba mtumishi wa Mungu analea vipawa. Maana nilipoingia hapa niliona watu wengi, niliona waimbaji, anawaita kwa madhabahu, wanaimba nyimbo zao, atatenza rohoni, anachochea vipawa za kila mmoja. Mpaka hata kuna siku nilipoingia hapa siku ya kwanza, kuna mama mwingine pia alikuwa amekuja hapa, akamuita kwa jina na akamwambia kwamba Mungu anakuita utumie kipawa chako cha uimbaji ambacho kiko ndani yako. Hilo jambo linifurahisha sana, maana katika kanisa nyingi ambazo tumeenda sio rahisi upate mtumishi wa Mungu anachochea vipawa zingine watu wainuke. Hilo jambo linitia moyo na ndiposa ningali katika Edeni mpaka siku ya leo. Asante.
Asante sana ndugu ama mchungaji Dennis. Umesema hapa kuhusu toba na neema ambayo mtumishi wa Mungu ako nayo. Kumaanisha kwamba mahali ambapo ulikuwa mara ya kwanza kanisa hilo halikuwa na toba ama halikuwa linajua toba?
Asante. Labda niseme hivi kwamba madhabahu ya Edeni iko ni madhabahu ambayo ni ya kipekee kabisa. Ni kwa sababu nikitaja jambo la toba inamaanisha kwamba mtumishi wa Mungu anajaribu sana kuanzia kule ambapo labda shida yako ilianzia, akaitoe kuanzia kule. Lakini kanisa kama kule ambapo ilikuwa kwamba unaenda na shida yako, mtumishi wa Mungu anakuombea na mnaachania pale. Lakini Nabii Kennedy Asheri anakuondoa. Najua toba inaondoa kila kitu kuanzia kule kilianzia. Kama labda ni magonjwa, mtumishi wa Mungu anakupeleka kwa toba ili atoe kila kitu kuanzia na mizizi yake, utoke ndani, ndiposa Mungu akaweze kubariki. Asante.
Unajua kuna yule ambaye anasema toba, pengine anakutazama anasema toba, hii toba ni aina gani? Unajua kuna wale pia wanajua tu toba, naweza tubu pengine dhambi ambayo nimefanya, naweza tubu tu sarakasi ambazo nimefanya. Lakini hii toba kwa upana wake, kuelewa kwako jinsi umekaa na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri, hii toba ambayo huwa alikuweka ama yenye huu unaona ni toba ya aina gani?
Nabii mtumishi wa Mungu Nabii Asheri, jambo ambalo naelewa naye kwake kuhusu toba, anaifanya toba mara mbili. Toba inaweza kuwa toba ya dhambi ambazo umezifanya, ambazo anakuambia kwamba twende kwa Jehova ukaombe msamaha. Hiyo ni kutubu. Unatoka ndani ya hizo dhambi, Baba na msamaha, alafu unapata damu ya Yesu inakuosha, unarudi msafi na Mungu anaendelea kutembea na wewe. Kitu kingine cha pili ambayo naongelea kuhusu toba ni kwamba mambo ni mengi. Kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vinaandama maisha ya mtu, vingine hata mwenyewe havijui, vinakuja vinamwandama, vinamsumbua. Sasa mtumishi wa Mungu Nabii Asheri anapopeleka kwa toba, anakuondolea zile ambavyo mwenyewe ulijingisha ndani kama dhambi, ama vile ambavyo vinakufuata pasipo kujua. Hiyo ndio toba ya mtumishi wa Mungu anatupeleka ndani kama Edeni.
Welcome to EGTM Church Service every Sunday from 8 a.m. We are located at Kawangware Gatina. For more information, reach us on 0725 783 902.
Marko 9 mstari wa 29. Yesu akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Basi mtumishi wa Bwana Nabii Kennedy Asheri anakualika kwa ibada ya kufunga na kuomba kuanzia Alhamisi ya tarehe 14 hadi Jumapili ya tarehe 17. Wagonjwa wataombewa Jumapili. Laana za ukoo zitaondolewa. Njoo upokee uponyaji wako siku ya Jumapili. Asante sana Mchungaji Dennis. Natumai wewe ambaye pengine ulikuwa unauliza toba ambayo mtumishi wa Mungu hupeleka watu ni toba aina gani, vile Mchungaji Dennis ametaja, pengine ya kuondoa laana ambayo pengine ulikuwa ndani, laana za ukoo, so zinavunja madhabahu, nikitumai.
Kweli kabisa, maana toba kuna mambo ambayo ulizaliwa ndani, hata inaweza kuwa damu ya ukoo. Unapata kuna familia zingine, ndugu yangu, utapata kwamba familia mzima yote kila mmoja ako na ugonjwa wa kansa. Sasa ukipata kukutana na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri, atakuombea, atapata kwamba anavunja hizo laana ambazo zinakuandama za kansa. Wewe kivyako unajipata umetoka ndani kupitia ile toba. Unapata saa zingine unapata watoto wengine wanajipata wanaishi maisha ya kuchanganyikiwa, maisha magumu, lakini unapata kwamba ile maisha magumu ni mambo ambayo familia ilijingisha ndani ikamweka ndani. Lakini ukutana na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri, atakutoa ndani kupitia toba. Unapata kwamba umesafishika, umekuwa msafi mbele ya Jehova, unapata maisha yako yanarekebishwa kupitia ile toba.
Asante sana Mchungaji Dennis kwa kutueleza mambo kama hayo. Sasa hivi pengine swali lingine ambalo ningependa kuuliza. Ndio, kuna watu ambao wanaweza kuwa wameingia mahali na kuna jambo ambalo linaweza wafanya wakae pale. Kwako haswa ni jambo lipi ambalo umeliona katika kanisa la Edeni ambalo linafanya sana uzidi kukaa hapa? Kwa sababu mtu hawezi akakaa tu mahali pale kama hajaona tunda lolote.
Bila shaka ni kweli. Nashukuru kwa jambo hilo. Kitu ambacho kinafanya nasema kwamba mimi ni mwana Edeni na nitabaki mwana Edeni, mimi ni mwana Edeni damu, kama naweza tumia lugha kama hiyo. Nasema kwamba ndani ya Edeni, jambo ambalo linasema kwamba nikirudia kwamba nitabaki pale ni kwamba kuna Mungu ndani ya madhabahu ya Edeni. Kwa nini niseme hivyo? Kuna mizigo mizito sana ambazo nilikuwa nimebebana nazo kabla niingie katika madhabahu haya. Labda nitakuwa nazieleza moja baada ya nyingine.
Na bila shaka nitafurahia sana ukitueleza, kwa sababu pia mtazamaji ambaye yuko pale nje anataka kujua ni kipi haswa kimefanya huyu mchungaji kuwa pale. Aliingia kama si mchungaji, lakini baadaye akafanywa kuwa mchungaji. Sasa hapo ni anataka kujua ni kipi haswa, hatua ipi alichukua hadi akafikia hapo. Tutafurahia sana ukitueleza vitu kama hivyo.
Asante. Jambo la kwanza ambalo limenifurahisha sana likanitia moyo mpaka wakati wa sasa, jambo la upendo ambayo mtumishi wa Mungu ako nayo. Kusema ukweli, Nabii Kennedy Asheri ni mchungaji ambaye alimwita na Jehova, maana anajua kulea na anayo upendo, na sio upendo kidogo, ni upendo wa juu sana kwa watumishi wa Mungu mpaka na hata kwa washirika ambao tuko nao katika nyumba ya Edeni. Hilo ni jambo la kwanza limenitia moyo sana, maana analia na ule anayelia na anacheka na ule ambaye anacheka, na pia ni mzazi sana. Nasema ni mzazi kwa nini? Ni kwa sababu amenilea kuanzia chini nilipoingia katika madhabahu haya mwezi wa 3 mwaka huu mpaka leo, amenishikilia sana, ananionyesha njia katika kazi hii ya Mungu mpaka wakati ambapo tumefika. Na nashukuru sana maana kanisa la Githurai kufikia sasa kupitia kwa maombi yake na upendo ambao uko nayo, Githurai iko na washirika wengi, tunashirikiana kwa upendo na kanisa limeinuka na tunazidi kumuona Jehova mahali pale. Ni kwa sababu ya kile jambo ambalo niliambia siku ya kwanza nilipofika mahali hapa kwamba Mungu anakudai. Jambo hilo niliweka katika roho na nikashikilia mahali pale mpaka siku ya leo.
Jambo la pili ambalo pia limenifurahisha,
Kidogo kabla useme ile jambo la pili. Umesema alikufungulia kanisa Githurai, kumaanisha Githurai hakukuwa na branch yoyote.
Githurai hakukuwa na branch ya Edeni. Lakini ikirudi nyuma kidogo, tulikaa na mtumishi wa Mungu kuanzia mwezi wa 3 nilipoingia mahali hapa, akichochea tu kipawa changu, nikifanya kazi kidogo kidogo katika madhabahu hapa headquarter. Ilipofika mwezi wa 7, mtumishi wa Mungu akanituma, akaniambia nataka uende pale Githurai ama Kasarani. Alinipatia option ya Githurai ama Kasarani. Uende mahali pale, tafuta mahali pale uwanja, nataka kuleta crusade. Nataka kuleta crusade, mkutano mkubwa sana, ili kwamba tukawe na branch mahali pale. Nilichukua ile mwito, nikaitikia na nikaenda mahali pale, nikatafuta uwanja, nikafanya process zote zilikuwa zinahitajika mahali pale, na kukawa na mkutano kuanzia mwezi wa 8. Watu walipona kwa wingi, watumishi wa Mungu walikuwa mahali pale kwa wingi, watu wakapona wakamuona Mungu, na ndipo sasa hizi tunajivunia kwamba kuna kanisa la Eden pale Githurai.
Asante sana. Sasa wewe mtazamaji ambaye unatutazama kutoka Githurai, basi mchungaji Dennis ni mchungaji wa kanisa la Edeni pale Githurai, na pia leo yuko ndani ya studio ili kutueleza yale ambayo ameyaona kutoka madhabahu ya Edeni na hata kwa nini pia akaja akawa mchungaji katika kanisa la Edeni. Basi ulikuwa unatueleza jambo la pili.
Jambo la pili ambalo pia limenitia moyo na nilisema kwamba nimepata Edeni kwa kiwango kikubwa sana ni kwa mahali hapa chini ya neema ya mtumishi wa Mungu, ni kwamba mamangu alikuwa mgonjwa sana kwa miaka. Kila wakati ako na ulcers, kila wakati tunampata kwamba ako asthmatic, mvua kama sasa unaona inanyesha mamangu hakuwa anaweza kutoka ndani ya nyumba. Lakini mtumishi wa Mungu nilipokutana na yeye, aliniambia, nilipomweleza jambo hilo, aliniambia kitu kimoja: maana umeitikia mwito wa kumtumikia Mungu, Mungu naye atashikilia mama yako, hautamwona na ugonjwa tena.
Na
Na cha kushangaza ni kwamba kuanzia ile siku mpaka leo mama yangu hajawahi meza dawa.
nikuulize swali lingine. Ndio umesema mamaka alikuwa akiugua. Aliugua kwa miaka ngapi ama kwa muda upi?
Mamangu amekuwa na asthma, mimi nikimwona tangu nikuwe mdogo. Mamangu akuwa asthmatic kabisa, mamangu akisumbukana na shida ya ulcers, mamangu akiwa na uvimbe katika tumbo lake. Lakini na nikawa nimekuwa katika makanisa, nilikuwa na hudumu kule, lakini nilipoingia Edeni nikakaa na mtumishi wa Mungu, hata haikuchukua mwezi mmoja mamangu akawa amepona kabisa, amepona na amepona kabisa. Mamangu hajameza dawa mpaka siku ya leo, na mpaka leo najivunia kwamba madhabahu ya Edeni yameponya mama yangu mzazi.
So kumaanisha unaamini madhabahu ya Edeni yanafanya kazi baada ya mama kupona na hajai meza dawa hadi wakati wa leo?
Hajameza dawa, maana najua kwamba kazi ya Mungu ilitendeka mahali hapa. Labda ndugu yangu nikukumbushe kitu kimoja. Nilipoingia Edeni, sitaki nisahau hili. Mtumishi wa Mungu aliniambia kwamba haya yote ambayo umepitia yote, maana kazi inakuja inapotea, mamako ni mgonjwa, shida, changamoto hapa na pale, changamoto ya fedha hivi. Aliniambia ufanye kitu kimoja, na akaniambia kwamba enda utengeneze wakati wako mzuri, kuja uombewe ombi la moto.
Ombi la moto. Unajua ukisema ombi la moto, kuna huyu mtazamaji anasema ombi la moto. Kuna ombi la moto pia. Unajua mtu anajua tu moto ni ule wa kupika, moto wa kuwasha, moto pengine ni wa kuchoma kitu fulani. Sasa ombi alafu moto. Sasa unafanyia ombi la moto ama maombi yako na moto zaidi. Pengine unaweza fafanulia huu mtazamaji mwenye anatutazama, unajua juu ombi la moto ni nini? Pengine anaweza dhani ni maombi ambayo yako na moto zaidi.
Kweli. Karibu. Sasa nikwambie mtazamaji jambo moja. Nataka nikutume katika maandiko, na ni maandiko ambayo mtumishi wa Mungu mwenyewe aliyasoma. Mambo ya Walawi 6:12. Ukisoma mahali pale utapata tunamaanisha nini. Kuna mambo mengi sana familia yangu yalikuwa imepitia. Kuna mambo mengi sana nilikuwa nimepitia katika ndoa yangu. Kuna madhabahu nilikuwa nayo mengi sana yalikuwa ameniandama. Lakini nilipokuja Edeni, mtumishi wa Mungu akaniombea ombi la moto.
Hili ni ombi ambalo mtumishi wa Mungu atawasha tu, utaona tu amewasha moto na atakwambia uamini Mungu, upige magoti yako mahali pale akuombee. Kitabu hiki Mambo ya Walawi 6:12, kuna mambo ambayo na laana ambazo uko nazo, kuna vita ambavyo uko navyo katika maisha yako ambao ukiombea ombi la moto, laana zitakuondokea, mitego zote za shetani zitakuondokea, mambo yote ya kipepo zitakuondokea, ndoto chafu zote ambazo unakuwa nazo usiku na mchana ambazo zimekurudisha nyuma katika maisha yako, ukiombea ombi la moto na kuambia kwamba uamini Mungu atakuondolea zote. Maisha yangu yamerekebika kuanzia wakati ambao uliombea ombi la moto, na nikasomea hizo vitabu kama Mambo ya Lawi 6:12, maisha yangu haikubaki jinsi yalivyokuwa kuanzia wakati nilipoombea moto mpaka siku ya leo.
Asante. Kwa damu ya Yesu Kristo, ewe mwana wa damu, liwafate lililo la baraka, liwafate lililo njema katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, halitasimama la vikwazo katika anga. Na wafungulia safari, na wafungulia safari, safari ya kazi, wapate kazi nzuri, wafunguliwe maisha yao. Yesu abarikiwe kulingana na neno katika jina la Yesu Kristo.
Consuming fire, I worship you.
Baba wetu ishie, mwana wa Adamu, walinde, watakase, wabariki katika jina la Yesu. Nami nikiomba, subiri tu, na watafutia neema kubwa, neema kubwa, neema kubwa, niweke pale tu, bado moto uko hapa. Si hiyo ndio huduma Yesu alitutuma leo. Baba Yesu awatende mema kwa jina la Yesu mtakatifu. Waliotakasika washatakasika. Weka mikono yako hivi. Baba yetu wa mbinguni, uishie, unaweza yote, katika jina la Yesu nami nikiomba, amen. Hatusugui. Ndio nimewaambia maombi yenu iko tofauti, hamtaelewa. Nitawaonyesha vile tunafanya. Kama hii tunafanyanga hivi, tunaitia baraka zetu katika mikono zetu. Hatuna laana tunatupa, mmepokea baraka za Yesu. Chukua hii, chukua hii.
Maombi yangu
Asante. Tuweke katika vinywa vyetu, tunapokea.
So unamaanisha ombi la moto inaondoa laana, inaondoa vifungo vyote ambavyo vilikuwa vimekufunga.
Bila shaka.
Pengine unaweza tuambia hiyo ombi la moto baada ya kuombewa, ni vitu vipi ambavyo uliona ya kwamba vilikuwa vimekufunga na ukaona ya kwamba vimefunguka?
Asante. Baada ya ombi la moto, huo nilifanya katika mwezi wa 4, maana niliingia mwezi wa 3, huo ulikuwa mwezi wa 4. Nilipoingia Edeni, nilipoingia mwezi wa 3, watu wa Mungu, nilikuwa na shida nyingi sana, maana nilikuwa napata kazi, nikipokea mshahara mwezi wa kwanza, kazi inaishia pale. Nilipoingia hapa nilikwambia nilikuwa na shida sana, mamangu alikuwa mgonjwa, pesa ambazo napata hata kidogo nilikuwa natupa mamangu, anakaa kwa hospitali miezi miwili, anakaa hospitalini mwezi mmoja, anakaa pale mawiki. Na alafu pia nilikuwa na shida sana katika maisha yangu ya kiafya pia. Afya yangu haikuwa mzuri. Nilikuwa na shida ya afya sana sana katika tumbo langu. Lakini baada ya kuombea ombi la moto na mtumishi wa Mungu na kuambia kwamba sijameza dawa, Sijawahi kosa kazi. Nitakuelezea jinsi nilivyopata kazi, ilikuwa pia muujiza wa Edeni. Nitakuelezea pia vile mamangu alipona kwa sababu ya ombi la moto. Hata mpaka saa hizi mke wangu alikuwa na shida sana, alikuwa na shida ya tumbo sana mke wangu. Na pia alikuwa mmoja wa watu ambao walinichochea sana niingie Edeni. Pia mpaka siku ya leo hajawahi meza dawa. Na hiyo kazi yote ni kazi ya madhabahu ya Eden Gospel Trumpet Ministry.
Sasa wewe unayetazama mchungaji pale kwa TV na mke wake anakuambia kwamba aenda kanisani, unaona mke wake alimchochea aende kanisani ashike dini. Kama angemchochea basi aungekuwa hapa. So kumaanisha wake pale nyumbani ni watu wa maana.
Kweli kabisa.
So wewe baba ambao uko pale nyumbani ama ndugu ambao uko pale nyumbani, hakikisha kwamba mke akikwambia twende kanisani basi fanya hivyo. Na wewe mama ama dada ambaye pengine unapata bwanako anakuambia tushike kanisa, fanya hivyo, kwa sababu vile mchungaji Dennis anatueleza ni kama mke ndiye aliyomsukuma hadi akamfanya jinsi alivyo sasa hivi.
Kweli kabisa.
Karibu.
Asante. Jambo lingine ambalo pia najivunia sana nilipoingia Edeni mpaka wakati wa sasa ni jambo ambalo limekuwa ngumu sana kwa watu wengi, lakini kwangu nilichukulia kwa uzito na nikalifanya. Mtumishi wa Mungu aliniambia kwamba katika madhabahu yote ambayo nimejengewa, maana akaniambia kwamba kuna vita ambavyo vita vya kinyumbani kwa sababu ya damu ambayo ilizaliwa ndani, manyanya na mababu ni watu ambao hawakutumika. Sasa akaniambia itakuwa ngumu, maana Mungu anakudai uko na wito, lakini kuna madhabahu ya kule nyumbani. Jaribu sana utoe dhabihu. Na akanisomea kitabu cha Kutoka 8:8. Akaniambia unaona Musa na Aroni walitoa dhabihu, ndiposa wana wa Israeli wakatoka katika vifungo kule Misri. Jaribu sana utafute dhabihu, upeleka katika madhabahu hapa tukuombee. Utapata ministry yako iko salama, maisha itakuwa sawa na utakuwa sawa sana. Najivunia jambo hilo maana nilitii, nikatii sana, nikatafuta dhabihu, nikakuja nikapiga magoti chini, mtumishi wa Mungu akaniombea. Ndiposa ministry nilipoingia hapa mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nane, ministry ilikuwa imefunguliwa na kazi ikakuwa iko sawa, wazazi wakawa wamepona, familia ikawa imepona, na nazidi kujivunia kwamba Mungu wa Edeni anafanya kazi, kazi ya dhabihu.
So unamaanisha kando na ombi la moto, dhabihu inafungua pia.
Dhabihu nafungua sana.
Na hilo ombi la moto pia ulikuwa umetolea dhabihu ama dhabihu ilikuwa kivyake?
Ombi la moto ilikuja na dhabihu tu, hata naweza kusema hiyo ilikuwa ni sadaka. Ilikuwa ni sadaka tu kunisimamia, maana hiyo moto jinsi inavyowaka. Maana maandiko nabii alinisomea Walawi 6 mstari wa 12, alisema kwamba hiyo moto ni lazima izidi kuwaka katika anga yako. Ni ile moto lazima ndiposa iendelee kuwaka katika anga yangu, ni lazima pia nitoe sadaka, ni kwa ajili ya hiyo moto ikazidi kuwaka. Lakini dhabihu aliniambia nitoe dhabihu ni kwa ajili ya kunipigania vita, maana watu ambao nilikuwa nimezaliwa ndani hawajaitumika.
Unajua kuna yule anayetutazama pengine anaweza sema kwamba dhabihu kila wakati wachungaji wanaitisha dhabihu, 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 na tunaona kwamba pengine hii dhabihu pengine kwa wengine haifanyi. Hii dhabihu inaendana na imani ya mtu ama ni vile pia unajitolea tu kwa yale madhabahu?
Asante. Nikisema najua maisha ya mtu kupona, ndugu yangu, ni imani yake. Imani ya mtu. Mimi nilikuwa na imani na mtumishi wa Mungu ambaye nilikuwa naye. Ona nikupatie mfano mzuri kama watumishi wa Mungu watumishi wa Mungu kama Petro, Andrea, Filipo, Luka, hao wote ambao walikuwa wanatembea na Yesu. Walitembea naye kwa nini? Walikuwa na imani ya Yesu ambaye alikuwa anawaongoza. Mimi nilikuwa na imani na yale nabii alikuwa ananieleza. Ndiposa nikasema ni kwa sababu ya neno la nabii amenipatia kwamba nitoe dhabihu nitapona, ministry yangu itasimama. Nilitoa kwa sababu nilikuwa na imani na yule ambaye ananiongoza. Nikatoa dhabihu yangu na ukapata mwishowe Githurai imesimama, maisha yangu yamesimama.
Saizi mimi siko sawa. Basi tunaona ya kwamba ni kama muda unatupea kisogo, mchungaji Dennis, na unasema kwamba uko na mengi ya kutueleza. Basi bila shaka juma lijalo bado tunakualika kwenye studio ili utueleze mengi kuhusu Vile madhabahu ya Edeni yamekusaidia hadi mahali ambapo ukafika ukapata kazi, na jinsi pia mambo yalikuwa kule nyumbani na hata mahali ambapo umefika. Basi hicho ndicho kitakacho, ama hilo ndilo jambo ambalo mchungaji Dennis ataweza kutueleza wakati ambapo tutakuwa naye juma lijalo, wakati ambapo tutaalika mchungaji Dennis atueleze mengi zaidi, ama sio mchungaji?
Ni hivyo, nami nashukuru sana. Asante Philip, asante kwa madhabahu ya Eden, asante kwa studio hizi na asante kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Hadi wakati mwingine, Mungu ambariki.
Basi kumbuka ndani ya studio umekuwa nami Philip Juma na mchungaji Dennis Kasiano ambaye kanisa lake liko pale Githurai. Pengine unaweza peana nambari kwa mara nyingine ili mchungaji, ili mtazamaji ambaye yuko pale Githurai aweze kutueleza kile pengine anataka kujua kwamba kanisa lako liko pale, pia aweze kujiunga nawe akiona pengine urefu wa kutoka kule Githurai hadi hapa makao makuu pia inaweza mlemea, lakini pengine anataka kujiunga na kanisa la Edeni kulingana na huduma ambayo inafanyika, au unaweza mpea nambari ya simu.
Asante. Kanisa letu Eden Gospel Trumpet Ministry tuko pale Githurai katika ile barabara ya kutoka Githurai 44, karibu sana na shule ya Summerbrook. Nambari yangu ya simu ni 0712 256191, 0712 256191. Wacha Mungu ambariki.
Basi wacha Mungu naye akubariki unapoondoka ndani ya studio. Mungu akuongoze, usalamie familia na watu wa Githurai. Wacha Mungu akubariki ninapokusalimu. Hizi ni baraka za Mungu, basi utembee nazo.
Asante. Asante, Mungu akubariki.
Asante, karibu tena kwa mara nyingine.
Welcome to EGTM Church Service every Sunday from 8 a.m. We are located at Kawangware Gatina. For more information, reach us on 0725 783 902. Marko 9 mstari wa 29. Yesu akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Basi mtumishi wa Bwana Nabii Kennedy Asheri anakualika kwa ibada ya kufunga na kuomba kuanzia Alhamisi ya tarehe 14 hadi Jumapili ya tarehe 17. Wagonjwa wataombewa Jumapili. Laana za ukoo zitaondolewa. Njoo upokee uponyaji wako siku ya Jumapili.